Tanzania kuwa miongoni mwa nchi tatu katika bara za Afrika zilizotembelewa na kiongozi huyu mkuu wa Marekani tangu utawala wa Mheshimiwa Rais Joseph Biden kuingia madarakani ni matokeo ya juhudi mahususi anazoendelea kuzifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukuza diplomasia na kukuza ushirikiano wa kimataifa. Katika ziara hiyo, serikali ya Marekani imetoa ahadi mbalimbali kwa serikali ya Tanzania na mikataba na hati za makubaliano kadhaa ziliweza kusainiwa kama ifuatavyo. Kwanza, serikali ya Marekani imeahidi kujenga kiwanda kikubwa nchini Tanzania ambacho kitakuwa ni cha kipekee barani Afrika. Kiwanda hiki ni cha kuchakata madini aina ya nickel yanayotumika kutengeneza betri za gari za umeme, na hiyo itakuwa ni kwa ajili ya soko la Marekani lakini na soko la dunia kwa ujumla wake, na kinatarajiwa kuwa kimekamilika ifikapo mwaka 2026, na mradi huo unatarajiwa kutekelezwa na kampuni mbili, Lifezone Metal na kampuni ya TechMet, zinazomilikiwa kwa ubia na serikali ya Marekani kupitia shirika la fedha la maendeleo ya kimataifa Marekani. Kiwanda hiki kitatoa ajira kwa Watanzania lakini pia kitachangia katika pato la taifa. Kiwanda hiki kama nilivyosema kinamilikiwa kwa ubia na serikali ya Marekani. Hili ni jambo kubwa kwamba serikali ya Marekani na wabia wake wamekubali kuja kuanzisha kiwanda cha aina hii nchini kwetu. Pamoja na hayo na kuanzishwa kwa kiwanda hicho, mkataba mmoja pamoja na hati za makubaliano mbili zilisainiwa wakati wa ziara hii. Mkataba huo uliosainiwa ni mkataba wa msaada wa maendeleo kati ya Tanzania na serikali ya Marekani ambapo na utapitia USAID kwa kiasi cha dola za Marekani bilioni 1.1 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kijamii na kiuchumi. Na hati mbili za makubaliano zilizosainiwa ni kuhusu TEHAMA, na makubaliano hayo yanalenga kuanzishwa kwa ushirikiano katika masuala ya mawasiliano ya teknolojia ya kisasa 5G. Tumekuwa tukiimba sana 5G na ni nchi chache sana katika Afrika ambazo tayari zimeshaanza kutumia 5G. Kwa hiyo hii itatusaidia pia na sisi kwenda kasi kulingana na TEHAMA na dunia inavyokwenda. Lakini katika hati hiyo ya makubaliano pia tutashirikiana katika mapambano dhidi ya uhalifu wa kimtandao, yani cyber crime, na usalama wa kimtandao, yani cyber security. Na haya ni mambo ya msingi sana kiulinzi na usalama, lakini pia kiuchumi na kijamii. Hati ya pili iliyosainiwa ni kati ya serikali zetu mbili, ni hati ambayo itatusaidia, itaiwezesha serikali ya Marekani kutoa ushauri wa kitaalamu katika kujenga uwezo wa wataalamu kuhusu usimamizi wa bandari za Tanzania, hususan katika upanuzi wa bandari, vifaa vya kisasa na uendelezaji wa bandari. Tumekuwa siku zote tukiimba kwamba sisi tuna jiografia nzuri sana, na jiografia nzuri yetu, moja ya vigezo vya kuitumia jiografia yetu ili tuweze kunufaika kiuchumi ni kuwa na bandari ambazo zina tija, zinaweza kufanya kazi vizuri na kwa tija. Kwa hiyo kujenga uwezo katika matumizi na upanuzi wa bandari na kuwa na vifaa vya kisasa na uendelezaji wa bandari ni eneo ambalo ni mahususi na ni eneo ambalo ni muhimu kwa taifa letu. Pamoja na kiwanda nilichokisema kitajengwa na mkataba uliosainiwa na hati za makubaliano nilizozieleza, pia serikali ya Tanzania kwa ahadi zilizotolewa katika ziara hii, serikali ya Tanzania itanufaika kupitia ahadi zifuatazo, ni nyingi. Kwanza, serikali ya Marekani imeahidi kutoa nyongeza ya dola za Marekani milioni 1.3 kwa ajili ya kusaidia sekta ya afya ili iweze kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Nimetoka hapa kuongelea Marburg virus ambayo huu ni ugonjwa pia wa mlipuko. Kwa hiyo misaada ya namna hii itaendelea kutusaidia katika maeneo kama hayo. Aidha, serikali ya Marekani itatoa zaidi ya dola za Marekani bilioni 1 kwa ajili ya kuwawezesha wanawake wa Afrika walio katika sekta ya umma na sekta binafsi Kushiriki katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Rais wetu amekuwa mstari wa mbele katika kuwawezesha wanawake kufanya shughuli zao mbalimbali, ikiwa ni kuwawezesha pia kiuchumi. Kwa hiyo hii pia itasaidia katika jitihada hizi. Aidha, serikali ya Marekani imeingia makubaliano au imeahidi kuingia makubaliano na Tanzania yatakayowezesha Marekani kuuza bidhaa za usafirishaji, uchukuzi, teknolojia na dijitali na nishati safi kwenye thamani ya dola za Marekani milioni 500. Pia kupitia shirika la USAID, serikali ya Marekani imeahidi kutoa dola za Marekani 600,000 kwa ajili ya kushirikiana na kampuni za mawasiliano na teknolojia na sekta binafsi na serikali ili kupanua huduma za nishati safi na kutoa umeme kwa takriban vituo 100 vya afya katika maeneo ya magharibi, kati na kusini mwa Tanzania. Mradi huu utawezesha kampuni za mawasiliano ya simu kuimarisha huduma za takwimu na kuwezesha vituo vya afya kutumia mifumo ya kidijitali katika utoaji wa huduma. Tuko katika dunia ya kisasa, dunia ya kidijitali. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba na sisi vituo vyetu vya afya vinaingia, vinakwenda na dunia inavyokwenda. Vile vile serikali ya Marekani kuendelea kuwekeza katika mpango wa dharura wa rais wa kusaidia ukimwi, yani PEPFAR, na Tanzania kuendelea kunufaika katika mpango huo, ambapo Marekani inapanga kuwekeza dola za Marekani milioni 433 katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Huu ni mradi ambao utajumuisha nchi nyingi na Tanzania ni moja ya nchi zitakazonufaika na mradi huu. Na kupitia mpango wa serikali wa kupambana na malaria, mpango wa rais wao wanauita Presidential Malaria Initiative, kutenga kiasi cha dola za Marekani milioni 39 kwa mwaka 2024, na mradi huo unalenga kupambana na malaria ikiwa ni pamoja na kusambaza vyandarua, dawa za malaria, vifaa vya uchunguzi wa haraka wa malaria na dawa za kuzuia malaria kwa wajawazito, na Tanzania itanufaika miongoni mwa nchi zinazonufaika. Na kuna mradi mwingine ambao ni mradi wa Heshimu Bahari wa dola za Marekani milioni 8.4, na mradi huu unalinda kulinda mazingira ya bahari na kuongeza tija kwenye mifumo ya ekolojia ya bahari. Aidha, Marekani pia imeahidi kutenga dola za Marekani milioni 16.4 katika bajeti ya mwaka 2024 kwa ajili ya kuendeleza demokrasia.